Sasa unaenda wapi huko?
Yaani mimi mume wangu sikuelewi kabisa. Yaani mimi nimekaa njaa toka asubuhi. Najua saizi mume wangu unarudi na kuja kula vidali, mwisho wa picha na njaa. Hivi kweli jamani?
Hebu nisikilize mke wangu. Mimi leo nimeenda nimepambana, na katika siku nilizopambana nikapata pesa ndefu ni leo. Kipindi tunarudi tupo njiani na ndugu yangu tunagaana, akatokea yule chiza kazi kwa pua akakimbia. Nakumbuka hapa tunacheza mchezo. Itimizi ningemfuata yule angejua. Kwa hiyo ikabidi tumwache akaondoka. Sawa?
Saizi mume wangu umepoza sana. Kwa umeshindwa kufanya mbinu yoyote ili mradi upate hiyo pesa. Ungeenda hata kwa mama yake basi.
Nisikilize mke wangu, tumetoka pale tukaenda mpaka kwao. Tumeingia tu ndani, tunakuta yule mwamba kashafika. Yupo mlangoni pale. Tulichofanya mimi na ndugu yangu tukazugazuga pale, tukarudi zetu. Mfano ndo wewe sasa ungefanyaje pale?
Na siku nyingine akitaka kunifanyia kitendo kama alichotaka kunifanyia, namwachia tu. Wewe si umemwachia anavyochukua hela, na mimi namwachia afanye anachotaka kukifanya.
Hivyo unaelewa unachokiongea eh? Hivyo unaongea vitu gani hivyo mbele yangu?
Nimesema Kiswahili, kama uelewi chukua kamusi.
Takunasa vibao. Kumbe ukichaa eh? Ongea upuzi hapa.
Oya wewe. Alafu mambo ya kushobokea wakati mimi niko kwenye anga zangu natafuta mademu, ujue mimi sikupendi.
Yaani mimi nikuulize kati ya wewe na mimi nani ashobo na mwenzake? Alafu nishagundua kitu kimoja. Huku kuna watu wanajitia kama manyapala vile duniani kuna dika watakapelekeshwe zao. Sasa mimi nakwambiaje hizo tabia nitazikomesha hizo.
Sasa wewe kilichokufanya pale unakwenda kushoboka wakati mimi nishatengeneza mazingira yangu, nataka kula nyama yangu kilaini. Unashoboka nini? Si utafute mademu zako.
Mimi na wewe nani aloshoboka pale? Wewe nani alokutuma utaji sifa zangu? Nani alokutuma utaji sifa zangu? Ungenyamaza ungeishiwa nini?
Zimekuumiza? Eh? Kwani uongo? Wewe ulikuwa ukilewa duniani, unatukana mtaa mzima. Kila mtu unampiga mawe. Mama yako mwenyewe mlevi yule ulikuwa una akili, mama yako mwenyewe ulikuwa unampiga. Mkeo hana amani na hiyo ndoa.
Ah, fresh nilikuwa nampiga naye nakupiga, unaamua nini? Fresh panga.
Unasemaje? Unasemaje?
Wewe unasemaje?
Wewe unasemaje?
Haya vipi? Vipi?
Mama Mombasa.
Wewe si nimekataza mambo.
Mombasa. Unakujaje kwa nyuma Mombasa niache?
Umenisahau. Kwa nini unafanya mambo kwa ajabu ajabu?
Sasa ndio unakuja kwa nyuma wewe dereva lori, wewe dereva lori.
Ndio utemi, sikukataza utemi.
Sasa kama mtemi si uniache.
Kwa nini unarudia haya mambo kila siku unakataza? Weye! Ushamkataza mambo ya utemi huyu. Eh? Shaambia aache, si mambo mazuri haya. Vipi hujaumia?
Ah, niache bwana usiniguseguse. Vipi wewe tena?
Mimi naangalia kama umeumia ndugu yangu, kwani kuna baya?
Ah, liye jitu kubwa kudareka afu linakuogopa wewe kimwili kidogo kidogo. Wewe sema noma.
Hamna vitu vingine hivi, unajua kama vipaji, yani tunu tumetunukiwa tu. Yaani labda nikwambie kitu, nikuibie siri. Unaona huku maiti zote unazoziona huku mimi zinaniogopa. Kwanza zinanitenga ehe.
Eh?
Yaani hazitaki urafiki. Ndio maana nataka urafiki na wewe tu.
Vipi mbona mazoea mazoea tena yanazidi?
Sisi tunakuwa marafiki mimi na wewe.
Wewe hapo ulikufa kisa nini yani uko duniani?
Mimi bwana duniani kichoniua sana ukarimu wangu na wema wangu, kupenda penda vijana, kuwasaidia matatizo madogo madogo, kwa watu wakachukia.
Yaani kusaidia watu ndo watu wana yani masielewi.
Kama hivi hapa nilipokusaidia wewe hivi, ndio mambo yangu hayo.
Eh. Ndo kuna.